So Nisher, kwani utaalamu, kwa sababu kilichosababisha sasa watu wakawa na move kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha ilikuwa ni utaalamu.
Yeah.
Waliona pictures tofauti, unajua muonekano tofauti wa videos na nini.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa ndio sababu ya watu kusema, "Ah, kuna huyu jamaa anaitwa Nisher." Na at the time hata mimi mwenyewe nilivyoona nikasema yes, jamaa mkali.
Yeah.
Sasa ule utaalamu wakati ule, kwa sababu ndio ilikuwa ndo tunakwenda kwenye kipindi cha mpito tayari tumetoka enzi za kina Mwananchi Videos, kina Two Eyes wale, yeah.
Ya, Mwananchi tukaja, yeah,
Kwa hiyo then akaja Nisher.
Yeah.
Kwa hiyo maybe leo tuambie,
Sikiza, shout out to Adam Juma, sawa, kwa sababu Adam ameni inspire kila siku nilikuwa nakaa nyumbani naangalia, nilikuwa mimi, mama yangu na wadogo zangu, yeah, hiyo Visual Lab next level.
yeah. Kipindi cha Visual Lab, yeah. Next level.
next level.
Kwa kila video unaona next level pale nini. So nilikuwa nasema, yo, what if I do something? Kwa hiyo yani unajua na namshukuru sana. Namshukuru, tumeongea sana kwenye simu. Amenipa madini mengi sana.
Wakati huo.
Yeah. Na moja ya madini, na sio tu wakati huo, yani mpaka juzi kati, I think ilikuwa 2000 na ngapi hapa kati tuliongea. Alikuwa ananiambia, "Nisher, don't waste like 10 years hujafanya alama, yani hujaweka alama, weka alama yako, be the landmark, yani weka alama yako, yani fanya kazi, don't waste 10 years hujafanya kitu cha msingi, yani unajua."
Yeah.
Yeah. So Adam Juma, shout out to him. Namkubali, namrespect kama kaka yangu.
Okay.
Yeah, forever.
Lakini okay, I'm sorry to ask you this, lakini pia kwenye maisha yako haya 10 watu wameshawahi kusema kuwa mlikuwa hampatani kabisa, and I can remember, yeah, nikaona kuna makala moja, sijui ni makala iliandikwa, mlikuja kupatana kwenye uwanja wa mpira wa kikapu, sijui kulikuwa kuna mashindano gani ya mpira wa kikapu, mkaona pale na pictures zipo, mmekumbatiana na nini, sijui the story behind ilikuwa
Yeah, sure. Naam. Na Adam? Okay. Yeah. Yeah. No. Oh, you know, media fabricates everything.
kweli, eh?
The media fabricates everything. Unajua leo bosi wangu Jabir wanakwambia umevaa nguo imechanika chanika, anatembea na ukuta makopo, unajua yani zile yani, lakini it's nothing, it's yani wana fabricate. Lakini Adam hatujawahi kugombana, as in kugombana, lakini watu walikuwa wana force kwamba Nisher amempoteza sijui Adam Juma amemshusha. No, he's the godfather, yani yeye ndio kila kitu, yani ametu inspire, ameni-inspire mimi hapa nime-inspire generation ya watu wote wanaokuja.
Nyingine.
Yeah.
Okay. Baadaye Nisher uliingia kwenye mgogoro fulani hivi ambao leo pengine tungepaswa kujua.
Sure.
Huu mgogoro ulikuwa unasema kuwa I'm sorry kwa kina Gentries wanangu, lakini hizi vitu bana zilikuwa, unakumbuka cases ya kwamba kulikuwa kuna kitu kinaitwa ukanda kwenye media. Unakumbuka hicho kitu?
Ukanda sijawahi kusikia.
Ukanda kwenye media, kwamba kulikuwa kuna kwenye media kulikuwa kuna watu ambao wanasemekana kuwa wametokea A-Town.
Okay.
Moru anaijua hiyo kesi kwa sababu hiyo kesi inahusisha sana wana hip hop yani.
Okay.
Na wana hip hop wengi wameimba hiyo kwenye verses zao kwamba ukanda unawaumiza, si ukanda nini. Ilikuwa inaonekana kama kuna ubaguzi kwa sababu of course kulikuwa kuna watu ambao wametokea, nasema kaskazini, sio watu wa ambao actually ilikuwa ni watu wa A-Town na nini.
Okay. Okay.
Yeah, kwa hiyo of course kwa sababu sasa A-Town imebarikiwa kuwa na wasanii wengi, kwa hiyo ikaonekana pia kuwa kuna DJs, presenters ambao pia walikuwa na dominate game hapa town.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo watu wakawa wanadai. Haya jamani, yalikuwa ni madai tu. Na kwa sababu wana hip hop wengi walikuwa wanaandika kwenye mistari yao wanazungumza, ikaonekana kwamba kuna group ya watu sasa wakawa wana support watu wa kutoka kwao tu A-Town.
Sawa, sawa.
Sasa Nisher ukatajwa kwamba na wewe umeingia humo, na moja kati ya kesi ambazo zilitajwa ni kwamba ulizuia video ya BOB kwa sababu inaonekana BOB walikuwa naona unaanza kucheka.
Naam. Okay.
BOB walikuwa na project zao, lakini ikasemekana kwamba zile project zilionekana ni kali sana.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ukafanya hivyo kwa sababu tu wakati ule weusi walikuwa nao wana dominate game. Kwa hiyo ukaona hawa majamaa bwana wakija hapa itakuwa ni competition na weusi. Kwa hiyo ukaamua kuzi block zile. Na nafikiri ulikumbana na hiyo kesi kwamba huyu jamaa amezingua kwa sababu tu weusi waende.
Yeah.
Yani project za weusi kipindi hicho ulikuwa ushazipiga piga nyingi kwamba za weusi ziende alafu za wao jamaa ukazitia kapuni, na wao wanadai kwamba sijui walikuwa Kama vitu vyote ambavyo mlikuwa mmekubaliana wao walikuwa wameshazifanya.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu hizi ni tuhuma, unaweza ukazizungumzia pia.
Okay, kwenda kwenye jibu moja kwa moja, B.O.B sijawahi kwa disrespect kwa namna yoyote.
Kweli?
Kwanza niliwarudishia hela yao yote, walitoa zaidi ya walitoa milioni zaidi ya milioni 4 I think.
Wakati huo? Okay.
Na niliwarudishia yote. Ilitokea kwamba tulitakiwa tufanye kazi. By that time ambapo tulikuwa kufanya kazi nilikuwa ni kulikuwa na emergency ya kifamilia ambapo Ya kwangu mimi binafsi.
Ya kwako wewe? Ah, okay.
So lile ni kosa langu binafsi. That's why I was responsible kuwarudishia hela. Lakini sijawahi kuwa disrespect kwa namna yoyote. Shout out to Mr. Blue, shout out kwa Nyandutozi na wengine wote. Tunarespectiana sana. Sawa, na hatujawahi kuwa na conflict of interest katika kitu chochote. Yeah, lakini mimi hapa nilitakiwa nirudi nyumbani, kulikuwa na family emergency. Sawa. Kwa hiyo wakaniambia tu okay, poa, Nisher, tumeelewa. Tunaomba tu turudishie hela yetu. Nikamwambia okay, it's okay, cool. Nikafanya hivyo. So ikawa cool. Lakini mi sijawahi kuwa na matabaka yoyote yale. So
Hiyo issue ya ukanda hiyo ilitengeneza mazingira, ikaleta ugomvi mwingine kati yake na Hanscana.
Oho.
Aha.
Kukawa hakuna story of course, kwa sababu ikaonekana kama Nisher apate hiyo airtime.
Alright, mimi naomba nikujibu moja kwa moja. Unajua Hanscana mimi hanihusu kabisa. Yaani hanihusu kabisa. Hanscana anatoka chini ya mtoto wangu anaitwa Alfani, kama unamfahamu.
Yeah.
Alfani ametoka kwenye mikono yangu. Alfani Hanscana amefundishwa na Alfani. Alfani ametoka kwenye mikono. Kwa hiyo Hanscana mimi hanihusu kabisa, ni mchache sana yani. Hanihusu kabisa yani. Yani sifa zote anatakiwa ampelekea Alfani, afu Alfani yeye akinipa mimi sifa freshi.
Okay.
Lakini yani sio kijana wangu kabisa yule jamaa.
Yeah.
Sio, umenielewa vizuri?
So wewe,
Lakini napenda bidii yake, napenda bidii yake, shout out kwake. Anafanya kazi nyingi, quantity nyingi, quality chache, lakini namsifia.
alright.
Anajitahidi kwa nafasi yake, lakini sio product yangu, anatoka kwa Alfani. Alfani ametoka kwenye mikono yangu. Amekaa kwangu, amekula kwangu. Muulize, call him kama unaweza.
Oh, kuna kitu hapa Nisher umekigusia pia, the quality.
Sure.
Okay.
Kuna quality.
Let's take it, let's take it generally, yeah?
Yeah. All right.
Quality, okay? Inaonekana hukuwa unaridhishwa na kwa uridhishwi pengine na quality, pengine huridhishwi kwa sababu umesema quality ndogo, lakini generally quality ya video sasa hivi.
Yeah. Yes.
Sasa okay, manake tusimwataki mtu mmoja.
Yeah.
Let's
Yeah.
Talk it general.
take it generally, yeah?
Tuongelee industry.
Yeah, to generalize.
Tuangalie industry now sasa.
Let me tell you something.
Quality, yeah.
Yeah, kwa ruhusa yako.
Yeah, sawa.
Can I speak right now?
Yeah, karibu.
All right. Kuna tofauti ya quality ya video kwa maana like it's clear, iko vizuri na nini, lakini kuna tofauti ya quality like rhythm ya video ina nini, content zake zikoje. Unajua zile ndo quality, ndo vitu ambavyo vina ingredients ambazo zinafanya video iwe kali.
Yeah.
Ushanielewa? Sio tu umemweka mtu anaonekana yuko clear, unajua very sharp, ndo inakuwa ndo hivyo kila kitu, lakini zile ingredients umeweka nini, quantity, I mean quality, umeweka ingredients gani, wapi tuna shoot, location na nini na nini, rhythm ya video, unajua hivyo. So mi ninachoona sasa hivi watu wengi wanafanya video kwa maana ya quantity, yani kwamba video zitoke nyingi, video 800, 700, ili tuonekane kwamba sisi tuko pale. Unajua ukiweka directed by mtu kama sijui nani hivyo, yani inaonekana kama unafanya sana. Usifanye sana, fanya quality, weka alama. Michael Jackson siku moja alikuwa amekaa na Usher Raymond. Usher akamuuliza, nawezaje kuwa kwenye level zako? Michael Jackson akamjibu, iko kwenye YouTube, akamjibu akamwambia, fanya historia. Yani fanya historia, ni watu wachache sana wanafanya historia. Fanya historia, usifanye kwa sababu unataka kufanya. Fanya historia, weka alama yako, leave a landmark ambayo watu watakukumbuka milele na milele. Na mpaka leo hauwezi kuacha kumwongelea Michael Jackson. Sasa Michael Jackson, fikiria, unaweza kumlinganisha Michael Jackson na Lil Uzi. Lil Uzi ana views. Ngoja, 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 wait, wait, wait a second.
I got you, got you.
Lil Uzi ana views nyingi kuliko Michael Jackson.
Of course.
Justin Bieber ana views, ana billion views kwenye account yake kuliko Michael Jackson.
Yeah. Yeah.
But unaweza kumshusha Michael Jackson?
Hauwezi.
So, yani Nisher, unapotaka kumshusha unatakiwa kidogo ufikirie kwa Kiingereza, Kiswahili na Kimang'ati.
Okay. This is me.
Lakini nyinyi bwana, watu wanasema kwamba madirector Bongo yani mnataka kuvimba sawa na wasanii. Kwanza ndo sifa hiyo kwamba madirector mnavimba yani sawa na wasanii, yani mnataka nyinyi ndo mjulikane na kila kitu.
Actually unaweza ukanijudge kwenye hilo swali kwa sababu gani?
Yeah.
Niangalie mimi hapa.
Yeah.
Mimi sio mtu ambaye napenda kuwa machoni kwa watu kila saa. Yaani mimi hapa nikiwa machoni kwako ni kwamba nimetaka kuwa machoni kwako. Nimeruhusu hicho kitu.
Of course, of course. Kama leo umekuja.
Yeah.
Yes.
Lakini baada ya hapa, yani nikipotea, yani unaweza usinione, unaweza ukanipigia simu nisipokee kwa sababu ni kwamba it's not my time, lakini my time ikija, yani ni ile nataka kuwepo pale.
Unataka kuwepo, okay.
Of course hiyo niliyosema ukinipigia simu nisipokee sio kwa maana ya kwamba kwa interview au nini, lakini ile salamu of course tunasalimiana.
Yeah, sure.
Exactly.
All right. Nisher, moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa pia kuhusiana na wewe, tukasema leo tutavizungumza vyote.
Sure.
Wanasema vitu ambavyo vilikufanya ukapotea kwenye game. Sasa achana na wewe ulivyosema kwamba ulikuwa unataka kurelax na nini, ni kwamba kwanza wanasema unaringa alafu una ego. Kwa hiyo this ego ndio ikakufanya sasa ukosane na baadhi ya watu.
Sawa. Sawa.
Umeona eh?
Sawa.
Kwa hiyo hebu niambie ukweli kuhusiana na tuhuma hizi na kwa nini watu wanasema jamaa bana yule bana ana ego fulani anaringa. Inasababishwa na nini?
Okay, mimi siringi. Mimi nadhani na ile tu kwamba I'm proud of what I've accomplished kwenye maisha yangu. Yani mi I'm proud of what nimeaccomplish kwenye maisha yangu, lakini kuringa hapana. Yani kwa sababu utaringa nini? Je, yule ambaye ana hela nyingi, ana kila kitu katika maisha yake, yeye ndo ana suppose kuringa. Lakini mimi hapa mi siringi kwa sababu nataka kuringa. Mimi hapa I'm proud of what nimeaccomplish. Lakini ego na nini, mimi hapa ni mtu ambaye napenda ku pay tribute kwa mtu. You know me a lot and we go way back, yeah?
Yeah.
Yeah, so sijai kuku disrespect.
Yeah, nashukuru.
Siku zote huwaga nakupa respect.
Yeah.
Moja ya interview za kwanza kwanza, yani mimi kusikika, wewe ndo ulinipa.
Yeah.
So man, yani kuringa mi I don't know, haiko kwangu.
Sema sasa unajua wanapozungumza wana kusema.
Na hatuwezi kuwazuia wanadamu kuongea. Unajua mimi hapa natoka kwenye jiji la hip hop, sawa, Arusha, yani we are so hip hop, yeah, unajua, so nyekundu ni nyekundu kwangu, yani nyeupe ni nyeupe kwangu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yani ukinizingua mimi nakuzingua, lakini ukiwa real kwangu mimi I'm real to you. So pengine hao wanaosema hivyo, pengine wao walikuja wakaniletea rangi tofauti, kwa hiyo nikawazingua.
Ah, okay. Ukawazingua.
Yeah. Mimi I pay respect where respect is due. Like I respect EFM, I respect Majizo Boss. Unajua I respect everything. So mwanangu, yani ukija kwangu vizuri tunakaa vizuri, lakini ukija vibaya ndio hivyo tena.
Okay.
Yeah.